Ni maonyesho ya kihistoria ya Karibu Kili Fair 2024 katika viwanja vya magereza Kisongo jijini Arusha. Maonyesho yaliyoleta pamoja wadau wa sekta ya utalii kutoka kona zote za Tanzania na Afrika Mashariki, ikiwa ni pamoja na kampuni za wakala wa utalii kutoka nje ya bara la Afrika. Angela Kairuki ni waziri mwenye dhamana ya utalii nchini Tanzania, na hapa anaeleza namna maonyesho hayo yalivyofana kwa takribani siku 3 katika viwanja vya magereza jijini Arusha. Mimi ni Ana Kimambo, hii ni M24.
Kipekee nimewapongeza sana waandaji hawa wa maonyesho ya Karibu Kili Fair. Maonyesho haya yalianza mwanzoni mwaka 2015, wakati huo ikiwa ni Karibu, na 2017 wa Kili Fair na wenyewe wakaandaa, lakini baadaye wakaona waungane, na yamekuwa ni maonyesho ambayo yameendelea kuwa na mafanikio makubwa mpaka sasa. Ukiangalia kwa maonyesho ya mwaka huu ambapo yamekuwa yakifanyika kila mwezi wa 5 au wa 6, ni maonyesho ya siku 3 ambayo inakutanisha wadau wote wa sekta ya utalii kwa hapa Tanzania, kwa Afrika Mashariki, kwa nchi mbalimbali za Afrika, na tumeweza kufanikiwa hata kupata wadau wengine waonyeshaji na kampuni za wakala wa utalii kutoka nje ya nchi. Wameweza kupata zaidi ya waonyeshaji 460 ambao wametoka katika nchi takriban 42. Kwa hakika ni mafanikio makubwa sana. Ukiangalia mwaka jana waonyeshaji walikuwa 400 tu. Kwa hiyo tunaona kwamba maonyesho haya yanaendelea kupata umaarufu kila mwaka unapoendelea kupatikana. Kwa hiyo tunaamini kwa miaka ijayo maonyesho haya yataendelea kuwa maarufu si tu kwa Afrika Mashariki lakini pia Afrika na dunia kwa ujumla wake. Tunaendelea kuyajenga, na kama serikali tumeendelea kuhakikishia washiriki wote walioshiriki katika maonyesho haya ya siku 3, kuhakikishia kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia serikali yake anayoiongoza ya awamu ya 6 ni namna gani ameendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara pamoja na mazingira ya uwekezaji. Ameendelea kuhakikisha kunakuwa na vivutio mbalimbali katika ufanyaji wa biashara, lakini pia vivutio mbalimbali vya kikodi kwa ajili ya wawekezaji haswa katika sekta yetu ya utalii. Kipekee tumemshukuru sana pia Mheshimiwa Rais, na wote hapo wamekuwa wakitoa pongezi kwa namna ambavyo wana imani na Mheshimiwa Rais na serikali yake nzima anayoiongoza. Wanaona mafanikio makubwa, wanaona matokeo, idadi ya watalii inaendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka, mapato yatokanayo na utalii yanaendelea kuongezeka. Tumepata hapa waonyeshaji kutoka katika sekta ya hoteli, tumepata hapa waonyeshaji wanaotoka katika sekta ya ukarimu, tumepata waonyeshaji ambao wameshiriki maonyesho haya kupitia migahawa mbalimbali. Tunaamini maonyesho haya yataendelea kudumu. Kili Fair wamewasilisha maombi yao mbalimbali kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa ni eneo la kudumu, lakini pia wameomba nafuu zingine mbalimbali katika kutoa huduma kwao na kuwawezesha waweze kuwa na maonyesho yenye tija, yenye ufanisi na ambayo yatakuwa bora zaidi, yatakayokuwa na viwango bora kabisa kama ya wenzetu ya Ulaya, Asia na kwingineko. Lakini kwa sasa, kwa sisi ambao tumekuwa tukishiriki maonyesho kama haya duniani, unaona kwa hakika viwango viko juu sana na viwango vimeendelea kuimarika. Nawapongeza sana Karibu Kili Fair, nawapongeza sana TATO, lakini pia nawapongeza sana mkuu wa mkoa wa Arusha pamoja na uongozi mzima wa mkoa na sekta yote binafsi ya Arusha na Tanzania kwa ujumla na Zanzibar kwa namna ambavyo wameshiriki katika maandalizi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba maonyesho haya yanakuwa mafanikio.